To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Ndio, kuna wakati wenye kivuli kwangi. Siwezi amini mtu yeyote. Hatuwezi toka hapa tuende huko mahali ambapo hatujui na labda ni setup mnataka kutupeleka huko.
Set hapo kwa setup siwezi.
So unasema bwanako kabisa kabisa hajui uko huku?
Ajui hata kama nimetoka. Si nimemwacha tu, nimemfungia kwa nyumba saa hii na kufuli. Ajui hata kama nimekuja huku.
Madam, mimi itakuwa ngumu kusaidia, labda nipigie senior tusikie venye atasema. Kama ako mbali akwambie, si ndio? Acha tusikie. Akona another call. Atapiga, mi najua atapiga. Lakini mi nataka kukwambia tu ukweli. Ukitaka vizuri, ukitaka tu vizuri, kuwa mkweli na kuwa mwaminifu.
Niko mwaminifu kabisa.
Na usitikie kuingia kwa mitihani ambayo haifai. Usitikie kuingiza kwa michoro ingine ambayo haifai. Hivyo tu ndio mimi naweza kuomba. Kama si hivyo itabidi tumgoje. Sababu najua hii ndio masaa yake. Anakujanga hii masaa sana sana. Sasa 9:20 asubuhi. Sasa 9:24. Tungoje akuje. Afike. Hiyo Biblia ukawa umeshikilia hivyo. Na akikuja wewe uongee tu ukweli. Na ukweli utadumu. Unaona? Haki na kweli hudumu. Wewe feel free afike, akuje atuambie jinsi ambavyo anataka. Alafu before tumalize, kuna swali ambayo nimefikiria kukuuliza.
Niulize.
Hii Illuminati yenye anasema ameingia, alitoka ama yeye anakuambia bado uko huko mpaka sasa?
Bado ni hajatoka.
Bado ako Illuminati.
Hajatoka.
Umejaribu kufikia labda kupigia mapasta? Juu wewe nimesikia ukisema wewe ni mtu ambaye unapenda Mungu. Ni hatua gani ambayo umechukua? Hebu kutoka hiyo hali ifike. Ni hatua gani wewe unaweza sema umechukua ya kujaribu kusaidia bwanako?
Hatua yenye nilichukua, nilipigia mother in law. Sasa ni mamake.
No, mamake sasa mwenyewe.
Mamake.
Yes.
Nikamwelezea vile bwanangu ako. Nikamwambia akuje kwa nyumba. Akakuja, tukaongea. Akatuambia mahali anashiriki kanisa kuna mtumishi wa Mungu ako huko. Akampigia simu akuje aombee kijana yake. Ukasemekana mtumishi wa Mungu hayuko karibu, akatuma msaidizi wake. Tukakuja tukafanya maombi. Ikaisha.
After kufanya maombi, kukaenda aje? Mtumishi after alimwombea hakupona?
Sijaona change.
Sasa tujaribu kupigia senior tena. Akishika itakuwa bahati yako, lakini asiposhika itabidi umekuja kesho umtafute, sababu mimi usaidizi ambao naweza kupatia mkubwa sana ni kukuunganisha kati wewe na senior, sababu pia chanzo cha vita yao ni wao wanajua, ni wao wanajuana. Yes. Hello, Monene.
Hey.
Uko aje?
Niko best.
Pia mimi niko salama nashukuru.
Yes.
Nimefika kazini alafu nikiwa hapa kwenye pilika pilika ya kuanza kazi kuna mtu ambaye amekuja.
Nani huyo?
Kuna mama ambaye amekuja. Kuna mama ambaye amekuja hapa na kuna maneno ambayo ni mazito sana. Sijui venye itakuwa, sijui kama nikwambie sababu niko on camera by the way. Niko on camera. Anapotea.
Network yake si nzuri. Kama network yake si nzuri. Sasa nipigie na normal call tuone kama atapiga. Sina credit ningempigia.
We. Sasa nitafanya.
So wewe unataka kusema mumeoana na for how long na huyo mwanaume na Baba Brian?
Hey, tumekaa sana.
Miaka kama ngapi?
Hey, 12 hivi naelekea.
Na mko na watoto wangapi?
Watatu.
Na wote wako ama kuna wenye hawako?
Wote wako.
Aha. Na unasema hujawahi muona na tabia zingine ambazo mpaka unaweza.
Hata sijawahi. Sijawahi ona hata akireact kitu chenye sielewi.
Mlioana na harusi ya kanisa? Lakini wewe umesema yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye ako na kanisa Mombasa. Hata amepiga. Hello sir.
Mkuu.
Mwanane.
Nakuuliza aje?
Yes sir.
Ati unasemaje?
Kuna mwanamke amekuja hapa. Na kuna maneno mazito sana, alafu ni mtu familia.
We.
Kuna maneno ambayo sijui kama unaweza yasikiza, kama yuko mbali nimwambie kugoja ama nimwambie aende kutafuta siku nyingine, lakini ni mtu ambaye ako na maneno mazito sana.
Swali la kwanza.
Yes sir.
Amejuaje studio yetu mpya?
By the way.
Swali la pili.
Yes sir.
Ametumwa na nani?
Hilo nimemuuliza.
Swali la tatu.
Yes sir.
Umemsanitize?
Bado sijamsanitize.
Fanya hivi. Funga mlango.
Yes.
Uko na mshipi?
Eh?
Uko na mshipi?
Niko na mshipi, leo nilivaa.
Toa mshipi. Mwambie apige magoti.
Naongea ukweli.
Mwambie apige magoti.
Piga magoti, piga magoti. Ukisikia kitu hapa unafanya haraka. Yes sir.
Alale chini.
Chini chini kifundifundi na tumbo. Yes sir.
Wekelea ine. Mwambie akwambie ukweli. Niko njiani nakuja.
Okay sir. Madam, hebu ongea ukweli.
Ukweli wote nimesema.
Ongea ukweli madam.
Nimekuelezea kila kitu.
Madam, ongea ukweli.
Nimekuambia kila kitu.
Hapana, niambie ukweli. Kuna uongo unadanganya.
Hakuna, sijakudanganya haki.
Kuna uongo unanidanganya madam.
Sijakudanganya, sijakudanganya.
Kuna uongo unanidanganya.
Haki, nakwambia ukweli.
Niambie ukweli.
Nakwambia tu ukweli, kila kitu yenye najua.
Leta simu yako.
Nasema chenye najua haki.
Nipe simu yako. Leta simu. Leta simu. Fanya hivyo venye umesikia. Unasikia nimepewa ruhusa ya kukucharaza viboko.
Shika. Shika, shika zote ni hizi.
Au kuna mbili?
Wacha kuona kama niko na niamba.
So hizi ni simu zako?
Sina niamba. Hizo ni zangu.
Swali lingine. Kuna swali hujaniambia. Umejuaje studio? Umejuaje hapa ndio studio?
Huku studio.
Na niongee haraka madam.
We. Huku.
Umejuaje hii studio yetu mpya?
Kuna askari amenileta huku.
Cha askari? Askari upi?
Huyo. Unajua bwanangu ni mtu mwenye alikuwa mkubwa mkubwa hivi hivi.
Yes.
Sasa kuna maaskari alikuwa ana communicate na wao. Anawaambia kila kitu, anawaelezea. So ni kama wao maaskari walikuwa wanajua huku kwenu.
Walijuaje? Madam, na uongee ukweli.
Aki naongea ukweli wenye najua.
Kitu yoyote ambayo mimi nakwambia, kitu yoyote ambayo unajua ni uniambie.
Nakwambia kila kitu.
Ni uniambie before I take action. Na niko na ruhusa by the way ya kukupiga.
Kitu ninajua ni hiyo tu nakwambia haki.
Hao maaskari walikuwa wanakuleta na nia gani hapa?
Mimi sikuwa najua huku, lakini wao ndio wamenidirect wakanileta huku.
Sawa, walikudirect ufanye nini na nia gani?
Sasa mi sikuwa na ubaya nikitafuta huku. Nilikuwa natafuta huku tu nipate amani kwa bwanangu.
Cha kwanza niweke hizi simu.
Unaona?
Kitu inaitwa anti. Hapo huwezi potea, nishafunga na kufuli.
Sikuwa na nia mbaya. Nikikuja huku.
Wewe acha tu nifungue hii simu. Unaona? Nifungue tu hii simu.
Nipate mambo ingine hapo sasa. Mimi siwezi kupiga saa hii, kwa saa hii sina nguvu ya kukupiga.
Haki hakuna.
Lakini ngoja nipate kitu tu weird. Viboko utakula hata si hizo nne.
We. By the way mjue.
Eh?
Mimi sina nia mbaya, haki.
Uko na nia mzuri?
Mimi sikukuja hapa na nia mbaya ama kutumwa. Nilikuja tu hapa kutafuta amani kwa bwanangu.
Ni mambo gani mnapangia SENIOR? Ama kama si wewe, niambie siri zote ambazo umesikia SENIOR anapangiwa.
Sasa chenye nasikia.
Na uniambie ukweli haraka.
Si nakwambia kila ukweli chenye najua nakwambia chote.
Yes.
Sasa unaona na maaskari wamenidirect huku. Bwanangu anakuwa connection na maaskari. Juu yeye ni mtu mkubwa mkubwa anatembeanga na maaskari hivi. Sasa nilikuwa nasikia nyinyi mko hatarini sana.
Hatarini ya nini?
Hatarini sana. Hata maaskari wanawatafuta.
Wanatutafuta juu ya nini?
Wanawatafuta. So
ni maaskari wa gani? Unajua moja jina?
Sijui moja jina. Siwajui.
Na wamekudirect kama wewe hujui majina yao.
Juu Sikudanganyi.
Ama madam unanidanganya? Wajua hii simu itaonyeshana kila kitu yenye umekuwa ukiongea hapo. Na nakwambia nikijua tu hivi unanidanganya.
Angalia tu hiyo simu, hakuna kitu nakudanganya. Naongea tu ukweli, ukweli tu, ukweli wa Mungu. Kila najua ndio naongea, juu nataka nisaidike. Siwezi kudanganya.
Ngoja simu imalize. Madam, ni ukuwa unaongea kama kameme. Kama ni mimi wewe nimepewa chance hii ya kuongea ukweli.
Sikudanganyi.
Ama unafikiria umeficha kitu kwa hii simu?
Sijaficha kitu.
Unajua hiyo simu inafanya aje hapo saa hivi nimeiweka hapo? Wewe unajua ni kwa nini nimeiweka hapo?
Mimi sijui ni kwa nini umeiweka hapo.
Wewe jua kila ukweli yote iko pale itajulikana. So niambie before nijionee, ukuwa umeniambia ndio tuzungumze nikusamehee.
Aki mimi, mimi sijatumwa, hakuna mtu amenituma.
Kama nikutumwa niambie nimetumwa na bwanangu. Umejituma.
Mimi mwenyewe.
Umekuja kutafuta amani kwa niaba ya mtu mwingine.
Nimekuja kutafuta amani. Kwa bwanangu. Unajua hata nasikia naumia moyoni mwangu wakifanya hivyo. Sasa hata tulikuwa tunamtumikia kukula, saa hii hakuna kitu. Nataka tu arudi sawa vile alikuwa.
So wewe unataka arudi sawa juu ya tumbo tu. Juu ya chakula tu, hakuna kitu kingine.
Si mambo na tumbo.
Yes.
Hata watoto, tulee watoto.
Acha niangalie kama kuna yenye moja imemaliza, niangaliange. Haya, hapa ukijaribu kuleta mambo ingine utashangaa sana.
Kusema ukweli sikwambii.
Na ukijaribu kuleta uongo.
Sina uongo wowote ule.
Sawa, haka kadogo kashamaliza. Acha nione.
Mimi Sindanganyi, naongea tu ukweli.
Wewe hata ukitaka kunidanganya, Wewe mpaka ukitaka kunidanganya, nidanganya, lakini jua uongo huwa iishi.
Siwezi kudanganya. Mbona nikudanganya?
Unaona uongo?
Siwezi kudanganya.
Uongo huwa iishi.
Siwezi.
So guys, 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 guys. Niko on camera by the way, ile ni kamera. Ujue kila kitu yenye inafanyika unaonekana.
No.
Ndio usiende kuanza kusema ulikuja nikakurepa hapa.
Hey.
Ehe. Guys, tunaingia sanitization, tuone venye madam hapa amekuwa akitudanganya. Madam, acha nione. Inbox. Inbox, inbox, inbox. Ni nani? Tycoon kwani amefika? Hey, Tycoon. Hey bro, si utaedit hizo video?
Sawa, sawa, sawa.
Utanieditia? Sawa. Yes. Madam, sasa tuangalie. Nimekwambia hapa hakuna uongo yenye inatokanga hapa.
Mimi sikudanganyi.
Wewe sema tu udanganyi.
Sikudanganyi kabisa. Naongea ukweli wenye najua.
Alafu mengine jitokeze.
Ukweli wenye najua.
Jimmy ni nani? Jimmy ni nani?
Jimmy. Jimmy ni brother yangu.
Acha nione. Naona amechat chat na yeye. Amekwambia uliendea dengu. Ukamwambia yeye na mam this time haku harvest mingi, alinipatia 5 kg. Ehe, sawa. Hiyo naona ni mambo ya familia. Kasioke, Kasioke ni nani? Kasioke.
Kasioke ni sister in law.
Ah, hiyo hata ndio type try to call me. Acha tuende kwa zenye umetuma sent messages.
We, lakini amini tu.
Unatumianga hii simu ama unatumianga ile ingine? Sana sana.
Sana sana. Natumianga zote.
Juu hii naona hii hata hii haina messages.
Zote natumianga zote, hakuna moja situmiangi.
Hizi ni attempted, you attempted, M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. Hii haina kitu. Acha nichukue hii. Maneno nimekwambia yote yenye umeficha. Unaona yote yenye umeficha?
Hakuna kitu yenye nimeficha.
Sema tu hakuna kitu.
Naongea yote.
Sema tu hakuna kitu umeficha alafu.
Yote ile haki yenye najua ndio naongea. Sina uongo na sina nia mbaya.
Sawa, ndio hii hapa. Na umeweka hata bwanako wallpaper, ni mapenzi.
Si unajua ni bwanangu haki. Na ninampenda sana.
Hata akifanya hayo yenye anafanya.
Siwezi furahia akiteseka.
Ndo nasema unampenda hata akifanya hayo yenye anafanya.
Siwezi taka akiwa anafanya mambo mabaya.
Sawa. Niko upande wa WhatsApp. Naona Sis Joan, huyo ni sister yako?
Huyo ni sister yangu.
Utanikubalia nione vile mlikuwa mnaongea na yeye, labda hata si yeye, ni mtu mwingine. So guys, tuko hapa kwa WhatsApp. Acha tuone venye madam anakuwa akiwasiliana na watu. Apostle Paul. Apostle Paul ni nani?
Huyo ni huko kanisani kwenye nashiriki.
Acha nione. Unamwambia mtumishi, niko na shida. Sijui kama unaweza nisaidia. Akasema yes servant of God, shida ni gani? Kamwambia Bwana amerogwa na wachawi. Anajikunia na kuumwa na tumbo na kujikuna kila wakati. Akasema kwani aliiba vitu za wenyewe? Akasema no, alichokoza wabaya. Kakwambia nitakuja Thursday sababu niko ibada Kitale, tutamuombea. Ulikuwa umejaribu mpaka kuomba usaidizi kwa apostle?
Nimetafuta usaidizi kila pahali.
Kuna Pastor James. Pastor James nani?
Ni huko tu, huko tu nyumbani.
Unamwambia hello pastor, niko na kashida kidogo. Akamwambia shida gani sister? Bwanangu anajikuna ni kama amerogwa na wachawi wa Kitui. Akakwambia tuma sadaka nije tumuombee. Akasema pesa ngapi? Akamwambia hiyo ni uchawi, ukinipatia 15,000 atakuwa sawa. Akamwambia 15,000 mingi, saa hii mbele nyuma nimebaki na 6,200. Akamwambia hiyo haiwezi fanya ibada. Huyo alikataa kuja kuambia mtu juu ya pesa.
Hata mimi nilishindwa. Hata nimetumia pesa mingi sana.
Marian nani? Marian.
Marian ni aunti yangu.
Acha nione. Namwambia auntie, nimechokeshwa na mambo ya ndoa. Imenifika mwisho. Akamwambia mumepigana tena ama sasa shida ni gani? Kamwambia this time round si mambo na kupigana. Ni mambo mengine mabaya zaidi. Kuuliza mambo gani? Imagine Baba Brayo ameingia Illuminati. Sema what? Illuminati ama ni yeye aliua Kariuki? Mumeanza kutuletea mambo gani nyinyi? Kamwambia si mimi, ni yeye, hata mimi nimejua leo. So ushaambia hata watu wa nyumbani. So guys, najaribu kuangalia message yenye iko hapa inaweza kuwa inaleta kitu fulani ama information fulani yoyote. Josiah. Josiah Kish ni nani? Josiah Kish.
Ni brother yake.
Brother ya nani?
Brother bwanangu.
Juu kuna message nimeona hapa, sijui ni aje alikuwa anajaribu kukwambia. Mbona anasema ati mimi naona ni wewe umemuingisha. Mkichukuana na yeye hakuwa hivyo. Hii mambo yote ni wewe. Ndio maana tulikuwa tumesema hata usiolewe kwa hii boma. Kwani wewe uliingisha bwanako?
Mimi sijuani mambo na Illuminati kabisa.
Na mbona huyu anasema ati ni wewe?
Sijui kabisa, sijui. Sijui kwa nini.
Mbona huyu Josiah anasema? Ama juu anakwambia mimi naona ni wewe ulimuingisha kwa hii mambo. Mkijuana na yeye hakuwa hivyo.
Mimi hata vile aliniambia hivyo nilinyamaza juu sijuangi na mambo na Illuminati mimi kabisa. Kabisa.
Mimi nasema tu ukweli, kitu yenye hata najua.
Na Sim Sim ni nani? Huyu mwenye ume save Sim Sim, SIM SIM, Sim Sim.
Sim Sim ni rafiki yangu. Hiyo ni rafiki yangu.
Acha ni search jina Illuminati kwa hii nini simu yako.
Search tu.
Aha, Illuminati inatokea mara kadhaa. Imetokea kwa Winnie, Winnie. Winnie umemwambia niko kuhusu Illuminati. Imagine Baba Brayo ako Illuminati. Ikifika hapa tuseme aje? Akwambia what? Wacha kucheza na mambo kama hiyo. Unajua ulimi inakuanga na power. Wacha kujoke na mambo kama hiyo. Ukamwambia I'm not joking. Ni kitu ya ukweli. Ebu ingia kwa TV inajiita Senior Dave TV. Uone vituko ambavyo amefanya pale. Ha?
Nilimwambia.
Mimi nimechoka na hii maisha, nafikiria ni muachanishe hivyo, lakini bado naona si vizuri. Nataka nijue jinsi ambavyo atasaidika. Akikuwa sawa ni muache. Sitaki kubeba damu yake. Madam, hizo ndo message zako. So guys, mimi sioni message zingine.
Mimi nasema tu ukweli wenye najua.
Madam, ongea ukweli wewe. Usidanganye, usidanganye ama kwa simu nyingine.
Naongea tu,
Acha hiyo bag, acha hiyo bag nione nini umebeba hapo ndani.
Mimi nimekuambia
Fungua hiyo bag nione nini umebeba hapo ndani.
Na juu umeambiwa na mkubwa wako nichape. Nichape basi mimi, nichape tu kama nataka kunichapa. Juu umeambiwa na mkubwa nichape. Nichape.
Nataka kuona hiyo bag nini imebeba.
Hii bag hakuna kitu hii.
Labda unaweza kuwa umepatiwa madawa hapa.
Haina kitu, haina dawa.
Fungua, fungua nione.
Ni hii tu, ni hii. Ni hakuna kitu. Ni hii, ni ID tu ni hii.
Na kitambaa.
Na kitambaa.
Hebu nione vizuri.
Ndio hizi, hakuna kitu. Huko kwingine.
Na hiyo nini? Hebu chukua hiyo. Hebu hiyo kitu ya black ni nini? Ama ni ya kujipotoa?
Hii.
Toa, toa nione.
Hii tu ni kioo.
Fungua, fungua nione.
Ndio hii, ndio hii ni kioo.
Madam, uko sure hakuna kitu inaendelea?
Hakuna kitu. Mimi nimekwambia tu ukweli, ukweli mwenye najua.
Umesema unajua mahali yako saa hii. Umeacha ukiwa umemfungia.
Nimemwacha tu kwa nyumba saa hii, saa hii.
Uko ready kutupeleka mahali yako?
Eh.
Uko ready kutupeleka mahali yako, mahali yako utupeleke utuambie ndio huyu.
Ako hapo, nimemfungia hata hajui kama nimetoka. Juu mimi natafuta tu amani, akuwe sawa.
Hebu niweke namba yake hapa. Weka namba hata siko hapa, si wacha nichukue kutoka hapa, si ndio? Niweke kwa simu yangu. Lazima nipate ukweli.
Mimi naongea tu ukweli.
So, ngoja dakika tu moja nikuonyeshe vile tutafanya. So guys, tunasemanga Mungu ni Mungu kila wakati. Unaona venye ametenda mambo makuu. Ametuletea msaidizi mpaka studio. Lazima tupate Champe. Champe lazima tumpate. Sawa sawa. So madam, mimi sikuchapi vile nimeambiwa. Unaona, we ni kama mamangu, lakini kama kuna kitu nadanganya, hata kama hatujaona kwa simu, bado utakuja Nataka ufanye hivi.
kuona.
Simama na miguu yako miwili. Sitaki nianze kukuvutanisha hapa. Nichukue laana. Sababu wewe pia ni kama mzazi wangu. Mimi sitakupa ruhusa ukete kiti kwa kiti ya mkubwa. Sitakupa ruhusa hivyo ndo nakwambia.
Sitakaa.
Uingie choo. Jifungie hapo. Hiyo ndio kazi ambayo mimi hapa niliambiwa hapa kunanga kutrust mtu yoyote. Mimi ni wa huruma.
Sasa mimi nimekwambia tu kila kitu.
Nakuanga na moyo wa huruma. Hapana.
Chenye sija kudanganya.
Hapana, mimi sitaki kujua, sina mimi si Yesu ati naweza soma hiyo moyo wako nijue kama umedanganya. Sijui kama ni kweli hizi ni simu zako za ukweli.
Sijakudanganya.
Ingia pale, niko na funguo yake. Mimi sina shida. Ukisikia kujisaidia unajisaidia hapo.
Na sasa mwenye nimemwacha kwa nyumba atafanya
Ngoja, saa hii uko mikononi mwetu. Unaona saa hii vile nishafunga hapo. Siwezi tikia utoke.
Aki, mimi nimeongea ukweli.
Ni sawa, na nimefurahia ukweli yako. Hiyo Biblia venye umeishikilia, ingia nayo pale, tembea.
Mimi siwezi kudanganya. Tafadhali. Hey.
Acha kunielezea maneno mingi, tembea pale madam. Tafadhali, tembea hivi tukienda. Kama ni kusaidia unataka kusaidika, tembea hivi tukienda.
Nataka kusaidika.
Tembea hivyo tukienda. Kaa hapo kwa hiyo choo. Nikufungie na si kwa ubaya. Si umesikia hata mkubwa alikuwa amesema nikupiga viboko. Umeona kama nimekuguza? Hata akikuja by the way umwambie nimekupiga sababu sijafanya venye ameniambia. Na lazima. Singia huko. Ukae huko sawa? Uko safe. Mimi hakuna mahali naenda, niko hapa, siwezi kufungia huko ati niende.
Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV to the world. Senior Dave TV to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV to the world. Senior Dave